Kyiv yasema Urusi imeshambulia kituo cha treni kilichofurika watu. Ukraine imesema vikosi vya Urusi vimekishambulia kwa kombora kituo kimoja cha treni kwenye mji wa Kherson wakati mamia ya watu walikuwa wakisubiri usafiri ili kutoroka mapigano. Waziri wa mambo ya ndani wa Ukraine Ihor Klimenko ameandika kupitia ukurasa wa mtandao wa Telegram kwamba afisa mmoja wa polisi ameuawa na wengine wawili wamejeruhiwa kwenye shambulio hilo. Amesema hivi sasa zaidi ya watu 100 wanapangiwa kuondoka eneo hilo kwa kutumia mabasi kupelekwa eneo salama. Mji wa Kherson uliangukia mikononi mwa Urusi katika siku za mwanzo za vita, lakini ulikombolewa na vikosi vya Ukraine miezi michache baadaye. Unapatikana kwenye jimbo la kusini mwa Ukraine lenye jina sawa na hilo na ambalo Urusi ilidai kulikamata mwaka uliopita, licha ya ukweli kwamba hadi sasa bado imeshindwa kuchukua udhibiti kamili. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Tukiendelea kusalia hapo hapo kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, kwingineko vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi vimeidungua ndege isiyo na rubani juu ya mkoa wa Rostov kusini mwa Urusi. Mkuu wa eneo hilo Vasil Golubev ameandika kupitia Telegram siku ya Jumatano. Anasema katika masaa ya mapema Disemba 27, vitengo vya ulinzi wa anga vilidungua ndege isiyo na rubani juu ya eneo la mkoa wa Rostov. Matokeo yanayoweza kutokea kwenye ardhi sasa yanaanzishwa, gavana huyo aliandika. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, ndege mbili zisizo na rubani za Ukraine zimedunguliwa juu ya eneo la kusini magharibi mwa Urusi la Belgorod na eneo la kusini mwa Urusi la Rostov mapema Jumatano, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema. Taarifa yao inasema jaribio la serikali ya Kiev kufanya shambulio la kigaidi lililohusisha ndege za mrengo zisizo na rubani na vituo vya kulenga kwenye eneo la shirikisho la Urusi lilizimwa usiku. Vikosi vya ulinzi wa anga vilivyokuwa zamu viliharibu ndege mbili zisizo na rubani za Ukraine angani juu ya Belgorod na Rostov, taarifa hiyo ya wizara ilieleza. Tukisalia kwenye eneo hilo hilo, ni kwamba vikosi vya jeshi la Ukraine vilifyatua zaidi ya silaha 80 tofauti kwenye mkoa wa Belgorod nchini Urusi katika muda wa saa 24 zilizopita. Gavana Vyacheslav Gladkov anasema kupitia Telegram. Anasema kwenye wilaya ya Graivoronsky makombora 7 yalipigwa kwenye kijiji cha Dronovka, hakukuwa na majeruhi. Shrapnel iliharibu paa la nyumba ya kibinafsi. Kijiji cha Rozhdestvenka kilipigwa na makombora mara 4, hakuna aliyejeruhiwa. Dirisha la nyumba ya kibinafsi pia, nyumba mbili zilivunjwa na kombora hilo. Njia ya umeme pia iliharibika. Vikosi vya Ukraine pia vilifyatua makombora 38 nje kidogo ya kijiji cha Spodarushino katika wilaya ya Graivoronsky, makombora 4 nje kidogo ya Mokraya Orlovka na makombora 3 nje kidogo ya Poroz. Katika mkoa wa Belgorod, makombora 5 ya risasi yalifyatuliwa kwenye kijiji cha Nekoteyevka na makombora 12 yalipigwa kwenye kijiji cha Shevtinovka. Kwa kuongezea, shambulio la drones mbili za kamikaze lilirekodiwa huko Shetinovka. Kwenye wilaya ya Valuisky, kijiji cha Nizhnie Melins kilichomwa moto mara mbili. Katika wilaya ya Volkonovsky, vikosi vya Kiukraini vilipiga makombora nje ya Star mara 4. Katika wilaya ya Krasnoyarussky, karibu na kijiji cha Repyakhovka, mfumo wa ulinzi wa anga uliangusha ndege isiyo na rubani yenye mrengo wa kudumu bila matokeo yoyote ardhini. Katika wilaya ya Shabinsky, jeshi la Kiukraini pia lilifyatua makombora na hakukuwa na majeruhi au uharibifu, Gladkov aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, baada ya kuikomboa Marinka, wanajeshi wa Urusi wamepata fursa ya kuziba barabara kuu kadhaa ambazo ni za umuhimu wa kimkakati na zinatumika kwa usambazaji wa risasi kwa wanajeshi wa Ukraine. Afisa wa ngazi ya juu wa Jamhuri ya Watu Donetsk anasema kuchukuliwa kwa Marinka kutaturuhusu kuzuia barabara kuu kadhaa muhimu za kimkakati zinazotumiwa na adui, kuhakikisha mshikamano kati ya vitengo vyake vya jeshi na kuleta wafanyakazi wapya na silaha. Igor Kimakovsky, mshauri wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema. Aliongeza kuwa baada ya ukombozi wa Marinka, askari wa Urusi walipata fursa ya kusonga mbele kuelekea Kurakhove, Krasnogorovka na Ugledar. Siku ya Jumatatu, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alimwambia rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba vikosi vya wanajeshi wa Urusi vilikomboa Marinka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, ambayo ina maana kwamba waliendesha mashambulizi ya mizinga ya Kiukraine.
Mbali zaidi na Donetsk na kufanya iwezekane kuboresha ulinzi wa jiji hilo dhidi ya mashambulizi hayo. Kulingana na Shoigu, kwenye kipindi cha miaka 9 iliyopita, Ukraine iligeuza mji huo ulioko kilomita 5 kutoka Donetsk kuwa ngome yenye nguvu yenye vijia vya chini ya ardhi na ilifunguliwa kwa hatua madhubuti za wanajeshi wa Urusi. Sasa ipo taarifa moja juu ya Sweden ambayo imevuka kihunzi kingine wanachama wa jumuiya ya NATO. Kamati ya mambo ya kigeni ya bunge la Uturuki imeridhia maombi ya Sweden kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO, uamuzi unaoongeza matumaini kwa taifa hilo kukaribia kuwa mwanachama kamili wa mfungamano huo wa kijeshi. Itifaki ya maombi ya wanachama wa Sweden sasa itasubiri kuidhinishwa na bunge zima la Uturuki, ikiwa ni hatua ya mwisho kwa mchakato huo, na bado hakuna tarehe rasmi iliyopangwa kwa ajili ya kura hiyo. Miongoni mwa makundi hayo ni ya wanamgambo wa Kikurdri na mtandao wa wafuasi wengine wa upinzani unaoshukiwa kuwa sehemu ya jaribio la mapinduzi la mnamo mwaka 2016 nchini Uturuki. Kwingineko, Kim Jong-un amesifu mafanikio ya Korea Kaskazini mwaka 2023. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amesema mwaka 2023 umekuwa mabadiliko makubwa kwenye taifa hilo, akisifu mafanikio yaliyopatikana ndani ya jeshi na sekta nyingine ikiwemo uchumi, sayansi na afya ya umma. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la Korea Kaskazini likinukuu matamshi ya Kim wakati wa hotuba yake ya kufungua mkutano wa kila mwaka wa kamati kuu ya chama tawala cha kikomunisti cha nchi hiyo. Kwa mujibu wa KNCA, Kim amewasilisha mbele ya wajumbe ripoti pana ya tathmini ya uchumi wa taifa ambao amesema unastawi vizuri chini ya misingi ya kikomunisti. Mkutano huo unafanyika siku chache kabla ya kumalizika mwaka 2023 ambapo umeshuhudia Korea Kaskazini ikijitangaza rasmi ndani ya katiba yake kuwa dola yenye uwezo wa nyuklia na kufanikiwa kurusha satellite ya kwanza ya kijeshi miezi michache iliyopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.